Ami girl, yule girl.
Sijui maswali. Mambo.
Mbona kwanza umeniwahi sana?
Tulia hivyo hivyo.
Ehe. Nitulie tu.
Tulia hivyo hivyo.
Naona leo mpo kwenye kikao cha kujadili kwenda ku ubatizo wa mtoto utakuwa ni ubatizo wa aina gani. Ajenda kubwa kabisa itakuwa ni ipi? Ni gharama au ni
Nadhani leo ajenda kubwa itakuwa ni kukabidhiana majukumu kuhusiana na tukio ambalo linaenda kufanyika siku ya Jumamosi, ambao unaenda kumtoa mtoto wetu na nini. Naamini vitu vingi sana mama mzazi akija hapa atazungumza, lakini kikubwa leo ni kwa ajili ya kuweza kugawana majukumu sasa kwenye tukio ambalo liko mbele yetu.
Sasa Ami amesimama kwenye kategori gani?
Yeah.
Mwenye kazi na mwenyekiti, katibu.
Well. Ukiniweka mweka hazina sinakimbia na hela. Vitengo ndio vinakuja kugaiwa hapa. Kwa hiyo kwa wale ambao wanatufuatilia kupitia Bonatv actually wataweza kushuhudia kila kitu. Niko kwenye kitengo gani wataweza kujua. Labda MC. You never know.
Na unazipenda hizi mambo.
Of course, si unajua kuna maokoto. Maokoto muhimu.
Kumbe mimi nikajua unafanya bure bwana, kwa sababu Nandy ni rafiki yako.
Kwa nini bure?
Rafiki yako Nandy.
No, anaweza kuwa ni rafiki yangu lakini mimi ile nafanya kama kazi, sifanyi kama kitu cha ushikaji, si ndio?
Okay.
Yes, kwa kama yeye kama ndo rafiki yangu anatakiwa kuwa mtu wa kwanza kunisupport. Sasa nikimfanyia yeye bure, watu wangapi ndio wafanyia bure? Kwa sababu ile mimi sifanyi just for fun, nafanya kwa sababu ni kitu ambacho nafanya kiniingizia kipato. Kwa hiyo ni mtu wa kwanza ambaye anatakiwa kunisupport. Actually sijawahi kufanya shughuli yake yoyote bure. Sijawahi.
Kweli.
Labda kumpunguzia kidogo kama rafiki, kufanya bure sijawahi.
Hata siku moja.
Hata siku moja.
Mimi nataka nifahamu hii style yako ya kichwani ya nywele hii inaitwaje?
Mbili kichwa.
Mbili kichwa hii.
Alafu haina gharama.
Kwa nini uliamua kule kuja na mbili kichwa?
Actually ndio style ambayo sasa hivi nimeona kama inanitoa. Inanifanya nakuwa na ka baby face fulani hivi.
Una damshi.
Nimeipenda ya. Alafu haina gharama. Unajua yani 2000 yangu nasuka huyo.
Wacha wewe.
Maisha yanaendelea.
Na umetumia kiasi gani kushuka hiyo mbili kichwa?
Si 2000 nimekwambia?
2000. We Ami, kwa kupendeza huku.
Actually yes. Tena ukienda huko mtaani utasikia hata na 500. 2000 kwa sababu tu yani labda ukiosha na nini labda 7,000 fulani hivi. Lakini 2000.
Unaonekana ya sasa hivi style kama unaipenda, unasema kwamba inakuvutia. Labda kuna mtu alikusifia kwamba unapendeza bwana ukisuka hizi.
Watu wengi sana, especially ofisini, watu wananiambia, yani usije kujidanganya kwenda kubandika manywele yale. Yani umependeza na hicho kistyle unakaa ki baby face. Nikaona okay, basi mimi nashikilia hapa. Yeah.
Naenda nayo hii.
Actually pia ni style ambayo inanifanya hainichukulii muda wangu mwingi. Unajua waga nachukua muda mwingi sana kwenye kusuka.
That's true.
Alafu waga inanichosha pia, kila Jumamosi nitakiwa nikasuke, kila Jumamosi nitakiwa nikasuke kwa sababu ya kazi ambayo naifanya. Kwa hiyo at least imenirahisishia, nikikaa zangu siku mbili zimefumuka, saluni niko pale nje ya ofisi na ananifunga mbili zangu naingia zangu ofisini.
Warudi nyumba ofisini. Mambo mengine yanaendelea.
Maisha yanaendelea kama kawaida.
Kuna gharama ambazo utakuwa umezipunguza hivi sasa tunapo.
Actually zimepungua ya. Wiki mbili hizi yani sijatoa gharama za kusuka sana.
Kabisa. Na gharama zako za kusuka huwa zinakuwa kiasi gani?
Inategemea na style ya nywele. Huwezi ukasema kila siku utakuwa unasuka nywele ya gharama kubwa, no. Kuna style ya, yani, kila style ya nywele ina gharama yake. Wakati mwingine utabandika labda ni nywele ambayo tayari unayo, huwezi ukachukua gharama. Kuna hivi nywele ambavyo nimevisuka na hapo katikati pia na vyenyewe vilikuwa vina kistaili fulani hivi cha nywele ndogo ndogo, rasta ile zimejiviliga huko chini. Nimesuka kama mara 3 mara 4. Ile ndo ina gharama kubwa kidogo.
Inakula sana pesa.
Ya, ile ina gharama kubwa kidogo, lakini nywele pia ambayo ukisuka unakaa, unaweza kukata wiki 3, mwezi. Kuna watu ambao kwa mtu ambaye haonekani anaweza kukata na miezi miwili. Yeah.
Baadhi ya wanawake wamekuwa wakipendelea sana mawigi. Kwako pia wewe ni mpenzi wa mawigi?
To me no. Mawigi mara nyingi huwaga naweka ikiwa na either na shoot au labda na kazi ya kuhost either UMC au labda kwenye red carpet, mara nyingi ndio utaniona nimebandika nywele, lakini sio mtu ambaye napenda kwa sababu da kuna joto na mimi sipendagi heka heka zaidi, alafu nafanya mazoezi.
We.
Kwanza nikishabandika leo, nikishaenda gym kesho inatoka gundi. Kwa hiyo huwa sipendi sana kubandika.
Sawa sawa.
Yeah.
Na wigi lako la mwisho labda kununua, wewe unasema kwamba mimi bei yangu ya mwisho wigi hata liweje bei hii.
Sina utaratibu wa kutaja bei za vitu ambavyo nanunua, lakini actually wanaojua nywele wanajua nywele zina gharama. Na nywele sio kitu ambacho utakuwa unanunua kila siku. Unaweza ukanunua leo lakini ukakata mwaka kwa sababu ukawa ni nywele ambayo labda unaibandika mara moja moja au unaivaa mara moja moja.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ukisema tu unanunua nywele kila siku utafilisika. Sina utaratibu wa kutaja sijui nywele huwa nanunua kiasi gani, lakini ni hela kidogo.
Una enjoy labda kuweka kitu chako public hivi hadharani, kitu chako cha siri?
Kitu gani? No. Kwanza sio mtu ambaye napendelea sana kuweka vitu vyangu personal kwenye mitandao ya kijamii nje na kazi yangu.
Ilikuwaje ile post ambayo tuliona Instagram?
Posti ipi tena? Posti ipi?
Kuna post ambayo tuliona wewe pamoja na mtangazaji mwenzako na ikazua maneno, watu wakasema sasa hivi ameamua kujiweka hadharani.
Nadhani tusizungumzie hivyo. Mimi sio mtu ambaye napenda kuweka vitu vyangu hadharani. Na ndio maana hujawahi kuniona nimeweka vitu vyangu hadharani.
Okay.
Yeah.
Kwa wale wanaosema kuhusiana na kile ambacho umekipost,
Nimekiposti mimi?
tuliona kuna post yako moja ulipost.
Nimeposti mimi? Lini? Lini? Nenda kwenye page yangu ya Instagram kaangalia kama ipo.
Labda umeifuta, lakini mimi niliiona.
Nenda kwenye page yangu ya Instagram kama utaikuta. Sijaweka mimi post yoyote. Sijaposti kitu chochote mimi kwenye page yangu.
Na hizi doti ambazo watu wanaunganisha kuhusiana na wewe na Jamal,
Naomba nisilizungumzie hilo.
tuliache kwanza.
Tuzungumzie kuhusiana na kikao.
Lina muda wake.
Lina wakati wake, lina muda wake maalum.
Kweli.
Yeah.
Kitu gani ambacho ulienjoy sana siku ya birthday yako na ni zawadi gani ambayo ilikuvutia hasa katika zawadi zote ambazo uliloletewa?
Ilinivutia siku nzima kwa ujumla kwa sababu ni siku ambayo ilikuwa ni mpya, naongeza mwaka mwingine, kila kitu kilinivutia.
Zawadi ambayo uliipenda kuliko zawadi zote?
Zawadi kubwa ambayo nilipenda ni zawadi ya uhai ambayo Mwenyezi Mungu amenipa. Yaani imenikuta siku yangu nikiwa ni mzima wa afya, siumwi, siko hospitali, sina tatizo lolote. Hiyo ndo zawadi kubwa ambayo naweza kusema nilifurahia kuliko zawadi zozote hizi ambazo ni material things ambazo labda nilipata.
Okay. Mimi nishukuru sana kwa time yako, Ami girl, yule girl.
Yeah. Thank you. Yeah, okay.
Bwana ni Ami.